Yes, bana, wakati timu ziko kwenye maandalizi ya kuandaa kikosi kipya ambacho kinakuja kuonesha hatari msimu ujao. Tumeona kwenye klabu ya Yanga hivi sasa wanafanya usajili na kutambulisha wachezaji, lakini pia tumeona kwa timu ya Simba nao pia wamekuwa wakitambulisha wachezaji wao kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Sasa hivi wachezaji wako mapumziko, yani hakuna tena yale mazoezi, hakuna tena masuala ya mechi na vitu kama hizo. Kwa hiyo kila mtu amekuwa anakula bata lake, yani kila mtu amekuwa akienjoy jinsi ambavyo yeye anaweza. Sasa Kibu Denis bwana Prosper, ujamaa yuko zake nchini Marekani, ni mchezaji kutokea pale Simba Sport Club, na Kibu ametujuza kwamba yeye yuko zake nchini Marekani na anaendelea kula raha, anaendelea kula burudani, anaenjoy pesa yake, au sio bana? Anaenjoy ile pesa ya Simba ambayo ameiwekeza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo this time ameamua kwenda kula good time na familia yake, yuko kwa zake Miami, Florida pale ndo Kibu Denis ameweza kufikia maeneo hayo. Kwa hiyo anaendelea kula bata lake, na Kibu ametuonesha baadhi ya picha ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram akituonesha bwana, niko zangu bichi na kula upepo wa bahari na hapa nilipo ni Miami, Florida. Kwa hiyo mkae tu mfahamu kwamba Kibu Denis mkandaji yuko zake Marekani, Miami huko Florida. Kwa hiyo anaendelea kula bata lake. Kwa hiyo niliona baadhi ya watu waliweza kutoa comments kutokana na kile ambacho Kibu aliweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Huyo kwanza aliandika uvuvi wa kulima. Huyu mwingine akasema oya Kibu, saa ngapi huko mzee? Nijibu basi nijai bichwa na mimi. Afu akaweka vimoji vya kucheka. Huyu mwingine aliandika hivi na kucomment akasema ukirudi ukiwashe vizuri sana, alafu akaweka vimoji vya moto. Huyu mwingine akasema enjoy the maximum. Huyu mwingine akasema kumbuka mazoezi mkandaji, Simba ina imani na wewe. Huyu mwingine akasema mwamba mkandaji. Huyu mwingine akasema Diarra aliona kama mshare wa Osman Bey umerenga jicho lake, ila we Kibu muuaji. Kwa hizi ni baadhi tu ya comments ambazo watu waliweza kupita kwenye ukurasa wa Kibu Denis baada ya kuposti picha ambazo alitujuza mashabiki zake. Mimi ni moja ya washabiki wa Kibu Denis mkandaji Prosper, na nilipita kwenye ukurasa wake nikaona kwamba yuko zake nchini Marekani na mpaka hivi sasa anatimiza kama siku 6 hivi zimetimia mpaka hivi leo, siku 6 zimeweza kufika toka yeye ameweza kutia nanga katika maeneo ya Miami hapo Florida. Kwa hiyo anaendelea kuenjoy mazingira, mambo ya Florida, watu wanavyoishi na vitu kaa hizo na mambo mengine kadha wa kadha. Kibu Denis anaendelea kuenjoy, ila baadhi ya watu wameombea kwamba asisahau kukipiga ama kukiwasha vizuri anaporudi pale Msimbazi baada ya kupata mapumziko haya ambayo timu zimekuwa zikijiweka sawa, imradi msimu unaokuja wanakuwa wako very good, wanakuwa wako vizuri, hakuna masuala ya uchovu, hakuna injury na vitu kaa hizo. Kwa hiyo bwana Kibu Denis ametujuza yuko zake nchini Marekani huko Miami, Florida. So comment yako ni ipi ukiwa kama shabiki number 1 wa Simba Sport Club, lakini ukiwa shabiki nambari 1 wa BONA? Comment yako ni ipi? Weka comment yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ukianza Instagram weka comment yako, ukija YouTube huko pia weka comment yako, alafu sitapita nazo. I'm got the name on the MRC, ni Tevida Mswahili, mwasilishaji wa vile ambavyo vinakuwa vinaendelea katika mitandao ya kijamii kadha wa kadha. Ukiniita Mswazi na pia inakuwa ni vyedi kwa sababu ndo same same ama nini. Good day.